Vava, mimi nimekuja hapa nyumbani kwako, kuna kitu nataka unieleze. Najua wewe ni mtu pekee unayejua mambo mengi kwenye familia yetu. Mimi nataka nijue, mimi kweli ni mtoto wa yule mama? Lakini tukiachana na hayo, nataka unisaidie. Mimi nataka kumuua mama yangu.
Unataka kumuua? Kwa nini?
Kuna mambo mengi sana amenifanyia. Kuna watu wengi wamekuja kunitafuta. Ina maana kuna sehemu mimi mama yangu kanitoa. Kuna uzao nimetoka. Kuna vitu nikivifanya mpaka mwenyewe najishangaa. Mimi Vava nimetoka uzao kama wa kwako wewe, lakini mama yangu ananificha. Na ndio maana kuna watu nikiwatibia wanapona. Kuna vitu nikivifanya kwa watu vinafanyika. Sasa nataka nimwangamize, lakini mtu ambaye nataka nisaidie ni wewe. Wewe ndio nataka unitengenezee dawa na imuue mama yangu. Lakini kama hutaki nifanye hivyo, basi niambie ukweli. Mimi ni wa wapi? Na hao watu wanaonitafuta ni kweli ndugu zangu? Na kweli mama yangu aliniiba?
Tofa, hayo ni maneno ya watu na usipende kuyasikiliza. Mama yako anakupenda sana na anakusaidia mambo mengi. Hao watu wanaokutafuta wanahitaji kuangamiza maisha yako.
Sijakuelewa vizuri. Ina maana hawa watu wanaotumia nguvu kunitafuta wanataka kuniangamiza?
Ndiyo, kwa sababu una damu nzito sana.
Unaweza kuniambia hii damu yangu imetoka wapi? Ni upande wa baba au ni upande wa mama? Nataka nikwambie jambo moja ambalo ulielewe. Hata siku moja sijawahi kujua baba yangu uzao wake uko wapi. Alafu mimi nina chembe chembe kama za kwako, na unaiona hii. Unayemuona hapa ni mimi, na huku ndio kijijini kwetu, lakini kuna kitu unanificha. Sasa basi, kama kuna mchezo mnacheza wewe na mama yangu, nikigundua, nikipata ushahidi uliokamilika, nitakuua wewe, nitafata na mama. Kwa heri.
Moto unayochezea haujui Tofa.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, funga funga.
Tofa, hayo yote ulioambiwa ni kweli, na mimi sio mama yako mzazi kabisa, ila niliyafanya haya yote kutokana na matatizo kwenye ndoa yangu. Nimekaa na mume wangu miaka mingi ikapita. Hapo ndipo ilipoanza chokochoko, mawifi, wakwe zangu, nikaonekana mimi sio mtu kwao, yani sifai, najaza tu choo kwa maneno yao walikuwa wanasema, namaliza chakula kwa kaka yao. Kwa kweli yale maneno mimi yaliniumiza sana, nikajikuta sina raha kabisa.
Ndipo nilipotumia uongo, nikamwambia mume wangu kwamba mimi ni mjamzito. Kwa kweli alinikubalia na alifurahi sana. Baada ya siku kupita au miezi, nikamwomba ruhusa niende nyumbani, akanikubalia. Lakini mimi sikwenda nyumbani, nilienda kwenye kijiji chenu. Ndipo huko nikakutana na mkunga, nikamweleza swala langu, naye akanikubalia. Akaniambia kuwa kuna mama anatarajia kujifungua. Hatimaye alipojifungua, kwa bahati nzuri alijifungua watoto mapacha na wote wa kiume, na mmoja akanikabidhi mimi, namaanisha ni wewe. Ndipo nikakuchukua tukarudi nyumbani hapa. Kwa hiyo hao ndio ndugu zako, nenda, mimi sikupingi, maana wamekutafuta kwa muda mrefu sana. Nenda mwanangu, mimi siwezi vita ya kugombania mtoto.
Mama, haukupaswa hata kuniomba msamaha, lakini kwa ukweli wote ulionieleza, basi mwanamke yoyote anaweza kuipambania ndoto yake. Kutoka ndani ya uvungu wa moyo wangu, mama yangu, nimekusamehe. Na mimi nahesabia wewe ni kama mama yangu. Kwa hiyo mimi nimekusamehe kwa haya yote uliopitia, ni makubwa. Nimekusamehe mama. Nitamisi kula vyakula kama hivi. Sijui. Mama, mimi nilikuwa nataka tuondoke wote kwa sababu wewe ndio umenilea kutoka utotoni na unanijua vizuri. Sijui ninakoenda kama nitakuwa na maadui au sina maadui, kwa sababu nimeambiwa nataka nilisi mikoba, lakini kinachonishangaza ina maana kuna watu wengine wameshindwa kulisi mikoba. Kuna vitu nadhani hajanisimulia vizuri Ntandu, lakini kuna historia naiona nyuma kwa huyu ndugu yangu Muhina. Kuna vitu naona haviko sawa. Kwa hiyo natamani ukawe mlinzi wangu huko kijijini.
Sawa, nimekuelewa.
Mimi nakuomba nitoke. Nataka nikazungumze na huyo Ntandu.
Sawa mwanangu.
Sawa. Chakula kizuri sana.
Mambo yamekuwa magumu sana, sio rahisi kama unavyofikiria. Mwanao ameshaambiwa kila kitu
We
na amekuja hapa na picha, lakini nitakupa dawa, na hiyo dawa hakikisha umembembeleza, fanya uwezavyo uhakikishe hiyo dawa amekula kwenye chakula, na kila hicho chakula atakuaga aondoke. We mruhusu aondoke, ataenda huko, atapoteza kumbukumbu, watakachomwambia hatoweza kuwaelewa na atawachanganya sana. Ina maana hii dawa inavyotumika inamfanya awe kama mtu mwenye utindio wa ubongo.
Vava, asante sana kwa hayo unaonifanyia.
Sijui nikushukuru kwa vipi kama nitafanikiwa. Na endapo nitafanikiwa, Vava, nitakupa zawadi kubwa sana. Halafu Vava, mimi mwanangu Tofa nampenda sana. Sitaki aondoke aende kwao. Yaani sitaki kabisa wale ndugu zake wamchukue. Nampenda mwanangu Vava.
Kwa hili usijali, nitapambana mpaka dakika ya mwisho. Chukua hii dawa.
Asante Vava.
Kama nilivyokuambia, huyu ndiye anayesababisha mama anatamba hapa mjini. Huyu pia ndiye anayempa mama dawa za kumfanya Tofa asikumbuke ndugu zake. Huyu pia ndiye aliyesababisha begi kuchomwa. Ukimalizana naye huyu, kila kitu kitakuwa sawa.
Nimekuelewa binti, ila naomba unipishe na mazungumzo naye muhimu sana. Kwa unavyoonekana, wewe ni mganga ambaye unatibia watu na wanapona, lakini changamoto yako kubwa, wewe ni mganga msaliti. Unautumia uganga wako vibaya. Hata mamlaka ya tiba mbadala wakija kugundua hii tabia ambayo unaifanya, ni lazima kunyang'anya leseni yako. Ni kwa nini unakuwa ni mtu wa design hiyo, hali ya kuwa unaonekana una kipawa kikubwa cha kuweza kutibia watu? Labda nikwambie kitu kimoja ambacho kifahamu. Tofa ni mtu muhimu kwetu. Haijalishi tuna waganga wangapi huko kijijini, lakini yeye ni mtu muhimu na ndio turufu yetu, ndio maana tumekuja hapa kumchukua. Sasa basi, kwa hii vita ambayo umeianzisha wewe na hiki kilinge chako, nadhani utakuwa umeona kabisa ni hatari kiasi gani ambayo inakuja hapa kwenye kilinge chako. Tutakuua wewe pamoja na huyo mama.
Mimi mnanionea bure. Huyo mama ndo mtu mbaya sana, na yule mama akishindwa kuua kwa dawa anaweza kuua hata kwa risasi.
Ukiwa unamaanisha nini?
Huyo mtu mnayemtafuta ndo mtu pia anayemtegemea sana, na huyo mama anatumia nguvu kubwa sana, anampatia dawa na kumfanyia vitendo vya ukatili, ikiwemo kufanya mambo ya uzinifu.
Vava, juu ya hayo yote ambayo tumezungumza hapa, unanisaidiaje sasa?
Kaka Ntando,
Natamani kukupatia sifa za kijiji chetu. Kijiji chetu Tofa ni kijiji chenye amani. Ni kijiji ambacho tumebarikiwa upendo.
Ni kijiji tulivu. Yaani sijui nikuelezee vipi ili upate kunielewa, lakini nilikuwa natamani uweze kufumba macho na kuweza kujionea taswira ya kijiji chetu wewe mwenyewe. Kama nilivyokuambia, kulikuwepo na baba yako. Alikuwa mtu makini sana. Alikuwa hawezi kufanya vitu bila kufanya utafiti. Na kizuri zaidi, ndiye mtu ambaye amefundisha waganga wengi kuliko mtu yoyote kijijini kwetu. Hata mimi ambao unaniona hapa ni uzao wake.
Hapa ndo nyumbani kwetu. Angalia mandhari ya kijiji hiki, kinapendeza sana, kijani cha asili, hali tulivu, imetulia sana. Na sio hivyo tu, hata watu wa kijiji hiki ni wema na wakarimu. Mimi baba yako, watu wa kijiji hiki wananipenda sana kwa sababu mimi ndio niliwafundisha kuwa watabibu wao pamoja na watoto zao, nikawa natoa msaada kwa kuwatibu wao na vile vile kuwafundisha wawe wanatibiana wao kwa wao. Ndio maana kijiji hiki kimebarikiwa kuwa na waganga wengi sana. Hivyo kutokana na kile nilichokifanya, ndio maana wanatamani kizazi changu kiwe kwenye uongozi. Twende nikuonyeshe mazingira mengine na jinsi gani watu wanavyokusubiri kwa hamu kubwa sana.
Huyo ni dada yako, anaitwa Sauda, na huyo ambaye amembeba ni mjomba wako wewe, yaani ni mtoto wake na Sauda. Ni kitu cha kujivunia sana. Ni mtu makini, pia mwenye upendo mkubwa sana.
Karibu sana kaka Tofa. Nimefurahi sana leo kukuona. Karibu kwenye familia yetu, na haya ndio maisha yetu, na hata mpwa wako atakuwa amefurahi sana kukuona, kwa sababu toka amekuja duniani hajawahi kumwona mjomba wake. Tofa, sisi tunaishi kwa upendo sana hapa, na wazazi wetu waliujenga huu upendo kabla hawajaondoka duniani. Watu wote wanatuheshimu na wanalinda vile vitu vyote walivyoviacha marehemu wazazi wetu. Nilitamani ungekuja kipindi ambacho familia yote ilikuwepo, lakini leo umekuja umenikuta niko peke yangu. Hayupo mama, hayupo baba, wala hayupo pacha wako, lakini naiona faraja mbele yangu, kwani nikikuangalia na kuona kama kakaangu Tano. Mmefanana sana sana. Sitamani kukuita Tofa, natamani hata niendelee kukuita Tano, lakini kuanzia leo nakuomba nikuite Titi. Itakuwa ni faraja kubwa sana kwenye moyo wangu. Natamani nikupeleke ukapajue nyumbani kwetu, nyumba ambayo waliiacha wazazi wetu, lakini kwa sasa siruhusiwi kutoka kwa sababu bado mimi ni mzazi, ila kadri tutakavyozidi kuwa pamoja utajua kila kitu kuhusu familia yetu. Karibu sana nyumbani Titi, nakupenda sana.
Karibu sana, hapa ndipo nyumbani kwenu. Karibu.
Hao ni waganga ambao wanakusubiri kwa matarajio makubwa sana, kwa sababu uzao wako wewe ni wa uongozi, na waganga wote ambao unaona hapo wanatakiwa kuja kuwaongoza wewe. Ndio maana unaona wana shamra shamra kukupenda na kukupongeza, wanaona kama tayari umeshafika.
Tofa, kama ilivyo ada, utabibu ni kipawa na utabibu ni karama pia. Hiyo karama umepewa na Mwenyezi Mungu kwa malengo yake. Unachopaswa kujua ni kwamba utabibu haupo kwa ajili ya kuwaumiza watu. Utabibu upo kwa ajili ya kuwasaidia na kuwatibia. Unavyotazama hiki kijiji chote na uzuri wake pamoja na watu wake ambao ni wakarimu na wenye roho nzuri, watu wote hao wanakusubiri pamoja na kijiji na miti yote iliyomo ndani ya hicho kijiji na wanyama na kila kitu vinakusubiri wewe ili uje upokee hiyo tunu ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia. Sasa mimi kama mimi nakuomba urudi katika hiki kijiji ili uje uchukue kinachokustahili kwa ajili ya wanadamu na wanakijiji wa hichi kijiji. Twende tuendelee kutazama uzuri wa kijiji na watu wake.
Lakini hao wengine ni waganga wa bahari. Hao waganga wa bahari wanaamini sana kwenye maji, maana ndo tiba yao kamili wanaipata hapo. Mara nyingi huwa wanaenda katikati ya bahari, wanayachukua maji hayo na kuyatumia wakiamini kwamba yana baraka na yanaweza kuponya kwa haraka zaidi. Hata mimi yameshanisaidia.
Huu ndo mji wetu na vile ndo tunavyotibia. Kwa mtu mwenye matatizo tunamtibu kwa maji. Tofa, rudi nyumbani ili tushirikiane. Tunakutegemea sana kwa sababu umetoka kwenye uzao wa nyota kali. Naitwa Rumaina, ni mganga wa bahari. Karibu nyumbani.
Natamani kuendelea kukupa sifa za kijiji chetu, ya kwamba ni watu makini na watu wenye upendo mkubwa. Samahani, naona vijana wanapiga simu. Mapombe,
Mtando,
mbona mapema hivi? Mmefika?
sisi tuko safarini na tunakaribia kufika, lakini gari imetuharibikia njiani.
Kwa nini unanipigia simu mimi unashindwa kuwapigia waganga ambao wako huko kijijini?
Nimejaribu kuwapigia lakini hawapatikani.
Mapombe, mimi sina msaada wowote, kwa sababu kama unavyotambua begi langu limechomwa. Kwa sina cha kuweza kuona hapo nikaweza kuwasaidia. Kuendelea kuwapigia simu mpaka uwapate.
Leta hiyo simu. Halo.
Halo, Wewe ni nani?
Mimi ni Tofa.
Tofa?
Ndio, ni ndugu yenu niliyekuwa nawasumbua muda wote. Hapo ulipo nataka nikusaidie. Kuna ishara naiona. Hiyo maiti naomba muigeuze miguu kule mnakoelekea. Kisha chukua mchanga wa hiyo barabara, chapa matairi, kisha unuie, gari itawaka.
Kiongozi, imewaka, tunaweza kuendelea na safari.
Gari imewaka.
Mapombe, vipi?
Gari imewaka. Tunaendelea na safari.
Hakika wewe ni bora, tena bora zaidi ya kaka yako au ndugu yako Tano. Kwa kweli umenishangaza kwa uwezo mkubwa ambao uko nao. Hakika ni wewe kabisa.
Nataka kurudi nyumbani. Nataka nikakutane na ndugu zangu na watu wangu wa karibu.
Hakika hata mimi nakuona unatamani kurudi kijijini kwenu. Unakaribishwa.
Asante. Pia nisameheni sana kwa kuwachelewesha. Hakika hii ni familia yangu, dada yangu, mama yangu pamoja na pacha yangu. Kweli nimefanana naye. Ni nyumbani kabisa. Na huyu ni shemeji yangu. Katika hadithi ni mtu aliyekuwa anamsumbua sana pacha wangu. Lakini pacha wangu ana utabibu mzuri sana. Karibu sana mama. Karibu sana. Leo tumepata wageni. Karibu keti. Usishangazwe na huu ugeni. Una maana kubwa sana kuingia hapa nyumbani kwako, kwa sababu lazima tukae kikao. Kinaweza kikawa cha kwanza au cha mwisho. Siwezi kuzungumza mengi kwa sababu wenye mali yao wamekuja kuifuata. Nataka nirudi kwetu, lakini kabla sijarudi kwetu, kaka yangu anataka kuzungumza na wewe. Karibu kaka Ntando.
Asante. Kwanza binafsi kabisa ni kushukuru kwa kuweza kutulelea ndugu yetu vyema. Japo umemlea kwa masimango, kwa fezea na kumdhalilisha utu wake. Maana ulimfanya kipozeo chako, ulimfanya mwanaume wako, angali kwenye macho ya watu wanajua kuwa huyu ni mtoto wako. Sisi ni uzao wake na tuko hapa kwa ajili ya kumchukua. Kila kitu kibaya ambacho umekifanya kwake, tutahakikisha anarudi kwenye hali yake. Lakini wewe si mtu mzuri, Wewe ni mtu wa kufa tu, maana tukikuacha utamfata tena Tofa, hatoishi kwa amani, kwa sababu wewe ni mchawi, mshirikina, fezuri ambao utambui utu na ubinadamu ndani yake. Ulimchukua huyu mtoto uje kumfanya kuwa mume wako, eh? Mbona hauna aibu? Mtu mzima ovyo wewe. Vava, huyu ni mtu wa kufa tu, hakuna mjadala.
Mama Tofa wa Mchongo, naomba nisamehe. Huyu namuona hapa ni ndugu yangu wa damu, na siwezi kuendelea kukusaidia wewe nikiacha ndugu zangu wakiwa wanateketea. Wewe ni mtu wa kufa tu.
Mama, utanisamehe. Nafanya haya yote kwa sababu nampenda. Ushaniahidi mambo mengi sana, lakini hakuna hata moja ulilolitimiza. Nimekuvumilia kwa mengi sana. Kwa sasa naona tuishie hapa.
Tofa, naomba muangamize.
Aliwa baba.